Asante sana. Kwa kweli leo kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa hapa toka asubuhi kwenye kituo cha Usa River kwa ajili ya kuadhimisha miaka 42 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Na tulikuwa tumejipanga kuja kufanya usafi katika maeneo haya, na tumefanya usafi wa kufagia, tumefanya usafi wa kufyeka, lakini vile vile tumeweza kutembelea wagonjwa, kuangalia wamama wanayesubiri kujaliwa watoto, lakini na wamama ambao tayari wameshajifungua. Lakini vile vile tulipata fursa ya kuzungumza na dokta wa eneo hili, lakini haswa tulikuwa tunazungumza na wagonjwa wenyewe kujua huduma zinazotolewa hapa. Na wengi wao wamekiri na kumsifu Mheshimiwa Rais kwamba kwa kweli huduma ni nzuri, na wamesifu kwamba dawa wamezipata kwa 100%. Lakini vile vile napenda tu Watanzania wajue kwamba ule ukweli, kazi anayefanya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ni kubwa sana. Eneo hili ni hela ambazo alizitoa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii, na sisi milioni 500. Na sisi kama jumuiya ya wazazi tulishiriki kuanzia mwanzo kwenye ujenzi na kuchimba misingi. Lakini naomba tu ni wasii wa Tanzania na wote kwa ujumla waone kwamba kazi hii inayofanywa na Mheshimiwa Rais sio kazi ndogo. Yamkini kuna watu ambaye hawaoni kwenye vituo kama hivi vinavyojengwa karibia nchi nzima. Kuna watu wanahangaika, wanazunguka nchi za watu wakipaka Tanzania matope. Tuwaambie tu kwamba kuna kazi kubwa sana inafanywa na Mheshimiwa Rais. Angalau basi kuna mtu yuko anazunguka akiiaminisha dunia kwamba Tanzania sio mahali salama. Yamkini labda Watanzania sisi ndo tunajua kwamba Tanzania ni sehemu salama kuliko nchi nyingine yoyote, sio tu Afrika Mashariki basi labda na Afrika. Lakini nilikuwa nataka labda na mimi nizungumze tu. Mheshimiwa Lissu anazunguka. Tunajua kwamba alipata matatizo akawa anaugua, lakini akaenda Ubelgiji. Baadaye kwa mimi ninavyojua naona vile alitoroka hospitali akaamua kwenda kufanya aliyokuwa anayafanya. Na nafikiri daktari yake amemwambia bado hajapona, kwa hiyo arudi kwa ajili ya upasuaji. Lakini tuna kijana mwingine ambayo naye hatujui yuko wapi. Yaani bungeni hayupo, kwenye jimbo hayupo. Huu sasa ni mwaka wa pili, lakini sijamsikia kabisa Mheshimiwa Spika naye akitupa mwongozo, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kwenda kuhoji, hatuingii bungeni. Nilimuona Msukuma akiwa anaomba mwongozo yeye vingine kwa sababu anaingia bungeni, lakini sasa sisi wananchi ambao tuko kwenye jimbo la Arumeru Mashariki, kuna mtu anaitwa Joshua Nassari. Toka tumeanza ujenzi wa kituo hiki kwenye kuchimba msingi mpaka tulipofikia hatujawahi kumuona wala hatujui alipo. Sasa tunaomba na sisi tuambiwe kwamba huyu mtu na yeye labda hatachukuliwa hatua zipi, kwa sababu tuko tunahangaika, tunajitolea, tunafanya kazi, haya ni majukumu yake kama mbunge, lakini haonekani. Sasa basi tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, hakuna ambaye ajui. Sasa tukiona kwamba watu wanazunguka na kuchafua taswira ya nchi yetu, kwa kweli tunaumia na tunasikitika sana. Basi mimi niseme tu kwamba yatosha, tumwache Mheshimiwa Rais. Tuna agenda zetu za chama, tuna agenda ya serikali kwamba tuko kwa ajili ya kuleta maendeleo na kuifikisha Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda, Tanzania wa Tanzania wote tunakuwa na pato la kati. Basi yatosha kusema tumwache Magufuli afanye kazi. Hatujawahi kupata rais kama huyu, mzalendo namba 1. Asante sana. Lakini vile vile ningetaka tu Dokta utuambie ni kiasi gani cha pesa ambaye serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kupitia Dr. John Pombe Magufuli inaleta katika hospitali yako.
Asante sana mwenyekiti wa wazazi CCM. Kipekee ni shukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa jitihada za makusudi ambazo imekuwa ikizifanya kuimarisha hichi kituo, lakini pia kuimarisha huduma ikiwa ni pamoja na kuajiri watumishi. Mwaka jana mwezi wa 7 waliajiriwa watumishi zaidi ya 5 kituo hiki, ikiwa ni ambatano na kasi ya ujenzi wa kituo hiki. Mimi ni mmoja kati ya walioletwa kwa mkakati wa kuboresha huduma za kituo hiki. Pamoja na hayo, bajeti ya dawa imeongezeka kutoka milioni 28 mpaka milioni 70 sasa kwa kituo hiki, ikiwa ni pamoja na mkakati wa kupunguza deni lililokuwepo kwa ajili ya ununuzi wa dawa na kuhudumia wananchi wa hapa. Sambamba na hayo, ni imani kubwa na ni ahadi ya serikali kwamba kituo hiki sasa muda sio mrefu kitaanza kutoa huduma za upasuaji. Tunaiomba serikali na tunahimiza kwamba vifaa hivyo sasa ifike wakati vifike mahali hapa, tuendelee kutoa huduma hiyo kuwahudumia wananchi wa Usa River.
Naishukuru serikali na serikali ni sikivu. Pia tunaomba itakapowezekana ukuta ujengwe katika kituo hiki kwa ajili ya usalama wa wananchi, mali za serikali na watumishi. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.